Tofauti ya Paulo na mitume wengine ni nini?
The difference between Paul and other apostles is,
Mitume wakati wa Yesu wanasema si tulitembea na Yesu Bwana.
apostles during Christ's time, they said they walked with Jesus.
Petro anasema Yesu alikuwa analala hapa kwetu.
Peter said Jesus was sleeping here in our house.
Petro anasema Yesu alishamponya hata mama mkwe wangu hapa.
Peter says that Christ even healed my mother-in-law.
Yakobo na Yohana nao wanasema ni mjomba wetu huyo.
Jacob and John were also saying this is our uncle.
Tunatokea kwenye kaukoo fulani.
We are coming from a certain clan.
Paulo anapookolewa, Mungu anamwambia Paulo, njoo nikuonyeshe
When Paul is saved, God is telling Paul, let me show you who Christ is in the spiritual world.
Kristo ni nani katika ulimwengu wa roho. Tofauti ya Paulo na mitume 12
The difference between Paul and other apostles
ni uwezo ambao Mungu alimpa mtume Paulo
is the level that God gave Apostle Paul to know Christ in the spiritual eye.
kumtambua Kristo kwa jicho la rohoni. Na cha kwanza alichotambua, alitambua ya kwamba Kristo kwa namna ya rohoni hakuwafia Wayahudi peke yao, alifia ulimwengu wote, na hivyo ulimwengu mzima lazima ufikishiwe Injili.
And the first thing that he knew, he knew that Christ in the spirit and the entire world must be preached the gospel.
Tofauti ya mtume Paulo na mitume wengine,
The difference between Paul and other apostles,
Paulo anapewa upeo wa kiroho
Paul is given a spiritual enablement
wa kumtafsiri Yesu kwa vitu alivyovifanya kiroho.
to understand Christ in a spiritual way.
Na ndio maana unamuona Paulo anasema
And that's where you see Paul saying, he shifted us and he entered us in his kingdom of God's love.
alituhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huwezi kusikia mitume wengine wanaongea. Paulo anapata hayo maarifa kwa sababu ametambua ni kazi gani Yesu aliifanya kwenye ulimwengu wa roho.
Paul understands that because he knew what Christ did.
Unaweza ukaipokea injili ya Petro inatosha, lakini je, unajua dimension ya Paulo?
Do you know the dimension of Paul?
Kwa nini Mungu alimuita Paulo?
Because God called Paul.
Kati ya mitume 12 there is a certain deficit. Sasa kinachotokea ni nini?
And what happens next?
Paulo anatokewa na Yesu,
Paul is being visited by Jesus.
anaokolewa na Anania anamuongoza sala ya toba,
He's being saved by Christ, and Ananias leads him.
anajazwa Roho Mtakatifu, anaanza kumwangalia Yesu kwa namna ya rohoni,
He's filled with Holy Spirit. And he starts to look at Jesus in a spiritual way.
anaanza kumtafsiri Yesu kwa namna ya rohoni.
And he starts to explain Jesus in a different way.
Hapo ndipo Paulo anaanza kufundisha kilichofanyika msalabani.
And that's where Paul starts to teach what was done on the cross.
Pazia la hekalu likavunjika. Ina maana gani? Mitume hawakuweza kufafanua, lakini Paulo anakuja anafafanua.
But Paul comes to explain.
Anasema ambaye kwa damu yake aliingia mara moja tu patakatifu pa patakatifu, ili aachie neema ya ukuhani kwa wanaofuata.
And he entered only once the Holy of Holies, so he can release grace of the priest of those that follow him.
Kwa nini Paulo anapata hiyo neema?
How?
Anamwangalia Kristo kwa jicho la rohoni.
He looks at Christ in a spiritual eye.
Paulo ndiye anakuja anasema, unamkuta mahali anasema alituhamisha akatuingiza
Paul is the one that says, he says, he shifted us and he entered us
katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
in the kingdom of God's love,
katika ulimwengu wa roho.
in the spiritual world.
Paulo anamtafsiri Yesu kile alichokifanya si cha kimwili.
He explains Jesus of what he did, not a physical thing.
Wakati Paulo kina Petro atahubiri kifo cha Yesu msalabani,
When Peter speaks of the death of Jesus on the cross, Paul will explain the cross, what it meant.
Paulo atatafsiri msalaba ulikuwa unamaanisha nini. Wakati mitume watasema kaburi liko wazi, tuna uhakika,
When the apostles say, the grave is open, we are sure.
lakini Paulo atatafsiri kaburi kuwa wazi kuna maanisha nini.
But Paul explains it. What the grave is open, what does it mean?
Ndio mnamsikia Paulo anasema nasi tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye kwa njia ya, manake nini?
And we died with him. That's what Paul says. And we were raised with him.
Amepewa kujua ya kwamba kile Kristo alichokifanya msalabani hata katika kaburi ina tafsiri nini.
Even on the grave, what it means.
Ngoja tumwangalie Paulo na ufunuo wa Yesu ni nani katika ulimwengu wa roho.
Let's look at Paul and the revelation of Jesus, what he is in the spiritual world.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 6, akamfufua pamoja naye,
And he has raised up us together.
akatufufua pamoja naye,
And he raised us up together
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus.
Yaani kwa mujibu wa Paulo,
According to Paul,
Anatafsiri kile kilichofanyika msalabani, ambacho mitume wanaona ni amekufa tu kwa ajili ya dhambi,
He explains what was done on the cross, that the apostles only saw that he died for the sins.
Lakini Paulo anatafsiri kile kifo
But Paul explains that death has a meaning.
kina tafsiri nini. Ndio maana unamsikia Paulo anafika mahali anasema,
And that's where you see Paul saying,
yeyote atakayewahubiria injili nyingine isipokuwa hii,
whoever preached to you the gospel except this, whether to be a man, whether to be an angel, and he should be cursed.
awe ni mwanadamu, awe malaika, na alaaniwe. Kwa nini anawalaani watu?
Why is he cursing people?
Kwa sababu anajua ana upako maalum.
Because he knows he has
Kuna aina ya ufunuo aliyoupata unaojenga msingi wa kitu kinachoitwa kanisa kwa habari ya kitu kinachoitwa Kristo Yesu. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Unaona anachotaja hapa, anasema hekima ya Mungu
the wisdom of God that has many meanings.
iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
It should be known to the kingdoms and authorities in the spiritual world.
Anazungumzia nani? Anazungumzia vyote alivyovifanya Yesu na namna alivyoishi Yesu katika dunia.
He speaks of all the things that Jesus did on earth.
Upekee wa Mtume Paulo
The uniqueness of Apostle Paul
ni uwezo wake wa kumtafsiri Yesu
is his understanding to describe Jesus in the spiritual eyes.
kwa jicho la rohoni, kuyaangalia maisha ya Yesu
To see Jesus' life
kwa namna ya rohoni.
in the spiritual way.
Kila alichokifanya Yesu
Everything that Jesus did in the spirit has a meaning.
rohoni kina maana gani? Weka kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 3.
Ephesians 1:3.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Blessed.
Anaendelea kufafanua
He continues to explain
hizi baraka
these blessings
tulizonazo zote za kiroho
that we have in the spirit.
zimeanzia kwenye ulimwengu wa roho.
They started from the spiritual world.
Anatafsiri kazi alizozifanya Yesu zina athari sana kwenye ulimwengu wa roho kabla ya ulimwengu wa mwili.
He describes the work of Jesus. They have an effect in the spiritual world before the physical world.
Ukimwangalia unamuona msalabani.
If you look at him, you see on the cross.
Ukimwangalia unamuona mwenyewe, lakini hayuko mwenyewe.
If you look at him, you see him alone. But he's not alone.
Alikuwa amekubeba hadi na wewe.
He was also carrying you.
Ndicho Paulo anachosema hapa.
That's what Paul is saying here.
Kwa tafsiri nyingine, wanadamu wote tulitakiwa tusulubiwe.
In other meaning, all humans were supposed to be crucified.
Yesu akafanyika sisi,
But Jesus was made us.
akaangikwa msalabani.
And he was hanged on the cross.
Akaangikwa msalabani.
And he was hanged on the cross.
Paulo mtume anazidi kusema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
In the spiritual world, in the places of Christ.
Wow. One thing I like about Apostle Paul
Kitu kimoja napenda kutoka kwa Mtume Paulo
is a uniqueness of understanding who Jesus Christ is in the realm of the Spirit.
ni upekee ambao Paulo aliweza kuuelewa kwenye ulimwengu wa roho.
You'll become very powerful spiritually
Utakuwa mtu mwenye nguvu sana kiroho
the day you'll know what Jesus Christ did in the realm of the Spirit.
siku ambayo utajua Yesu alifanya nini kwenye ulimwengu wa roho.
You will become very powerful,
Utakuwa mwenye nguvu sana.
strong, challenging spirits, walking with power and authority.
Nguvu. Unaweza kutiisha kutembea na nguvu na mamlaka
The day you know what Jesus Christ did
siku ambayo utajua kitu Yesu alifanya kwenye ulimwengu wa roho.
in the realm of the Spirit. Wakristo wengi wanateswa kwa sababu hawajajua kazi aliyoifanya Kristo katika ulimwengu wa roho.
Many Christians, they are being troubled because they don't know the work that Jesus did in the spiritual realm.
Na njia pekee ya kujua alichokifanya Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho ni kusoma na kutambua ufunuo aliopewa Paulo kumtafsiri Yesu Kristo ni nani katika ulimwengu wa roho.
And the only way to know is to find about what Paul knew about Jesus Christ in the spiritual world.
Weka Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 10 na wa 11. Atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam katika yeye huyo. Mstari wa 11. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichukuliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Ukiangalia msalaba
If you check up of the cross, you see Jesus.
unamuona Yesu, lakini unatakiwa ukiangalia msalaba
But you're supposed, when you look at the cross, you see yourself on the cross.
ujione na wewe kwenye huo msalaba. Na ndio maana anasema hakika aliyachukua masikitiko yetu,
And that's why we say he took our weaknesses.
alizibeba aibu yetu,
He took our shame.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sisi tumeokolewa, sisi tumewekwa huru, sisi tumepewa ushindi.
And by him being beaten, we've been healed. We've been saved. We've been set free. Us, we've been given.
I'm telling you, you will become so strong in the spirit the day you will know who Christ is in the realm of the spirit.
Ninakwambia, utakuwa mwenye nguvu sana siku ambayo utajua Yesu ni nani kwenye ulimwengu wa roho.
It's not knowing that Jesus Christ died.
Sio tu kujua Yesu alikufa,
His death
kifo chake
caused what in the realm of the spirit?
kilifanya nini kwenye ulimwengu wa roho.
It's not about Jesus Christ raised from the dead.
Sio tu Yesu alifufuliwa kutoka kwenye wafu,
His resurrection
kufufuka kwake
caused what in the realm of the spirit?
ilisababisha nini kwenye ulimwengu wa roho.
Huyu mtume Paulo
This Apostle Paul,
ndiye anayesimama anazungumzia
he's the one who stands and says
juu ya damu ya Yesu inafanya nini.
about what the blood of Jesus is doing.
Hujamsikia Paulo akisema na Yesu mjumbe wa agano jipya,
And he says Jesus is the messenger of the new covenant.
na damu ya kunyunyizwa
And the blood
inenayo mema zaidi ya damu ya Habili.
that speaks goodness than that of Abel.
Paulo anamaanisha nini?
What does Paul mean?
Alifanikiwa kumuona Yesu
He was able to see Jesus with the spiritual eye.
kwa jicho la rohoni. Namuomba Mungu siku ya leo na hii neema uipate kwenye maisha yako.
I pray to God today, and may you get that grace in your life.
Hutakuwa mtu wa kunungunika siku utajua Yesu alifanya nini katika ulimwengu wa roho.
You will not be a person with trouble the day you know what Jesus did in the spiritual world.
Hutakuwa mtu wa kukata tamaa
You will not be a person to lose hope
siku utajua Yesu alifanya nini katika ulimwengu wa roho.
the day you know what Jesus did in the spiritual world.
Hutakuwa mtu wa kulaumu watu siku utajua Yesu alifanya nini katika ulimwengu wa roho.
You will not be a person of blame the day you know what Jesus did in the spiritual world.
Kwa sababu alichokifanya kwenye ulimwengu wa roho
Because what they did in the spiritual world is what giving you power in the physical world.
ndio kinakupa ushindi kwenye ulimwengu wa mwili wa damu na nyama. Alichokifanya kwenye ulimwengu wa roho ndicho kinakutambulisha kwenye mwili wa damu na nyama.
What he did in the spiritual world, that is what is introducing you into the physical world.
Bwana akupe ufahamu huo katika jina la Yesu aliye.
May God give you the understanding.
Ni huyu mtume Paulo anasimama anasema,
Is this the Apostle Paul stands and says, I want to know him
nami nataka nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, nijue urefu, nijue mapana.
and his way to raise, to know the length, to know the width.
Hii shauku ilipokuwa ndani ya moyo wake, Mungu akamchukua akampa kuelewa zaidi ya kina Petro alivyoelewa, akampa kuelewa zaidi ya kina Yakobo alivyoelewa.
That thing when it was with him, God took him and gave him the understanding more than Peter. He gave him the understanding more than Jacob understood.
Na kuanzia hapo anawaambia watu wa Efeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
And from there, and he told the Ephesians, please keep on being strong in the Lord and his power work.
Vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana siku ya uovu.
Wear all spiritual, so you can fight in all the days.
Anawaambia maana kushindana kwetu sisi si juu ya mwili wa damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Because our fight is not in the physical body. It's on the kingdoms and the authority and the army of the bad in the spiritual world.
Anawaambia mkisha kutimiza hayo, simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani.
Stand, and you have the truth in you.
He knew who Jesus is in the realm of the spirit.
Alijua Yesu ni nani kwenye ulimwengu wa roho.
Christians are very weak
Wakristo ni madhaifu sana
because they fail to have a revelation of who Christ is in the realm of the spirit.
kwa sababu hawana ufunuo Yesu ni nani kwenye ulimwengu wa roho.
The day you will have a revelation
Siku utakaokuwa na ufunuo Yesu ni nani kwenye ulimwengu wa roho, hakuna mganga atakayetesa maisha yako.
who Christ is in the realm of the spirit, no witch doctor can torment your life. No any sorcerer can test your life.
Hakuna mchawi atatesa maisha yako.
May you receive that grace in the name of Jesus.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Mashando robosia.
Rapa shanta nawa.
Huyu Paulo ndio anasema alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
Paulo ndiye anayesema he was made poor so we can become rich.
Amefahamu hadi kuzaliwa kwake kwenye hori la ng'ombe.
He knew in his birth, in the
It is a message for the church in the realm of the spirit.
ilikuwa ni message kwa kanisa kwenye ulimwengu wa roho.
Wengi tumefahamu kumjua Yesu, tumefanikiwa kumjua Yesu sawa sawa na tunachosoma, Lakini hatujapewa jicho la kumuona Yesu sawasawa na alichofanya kwenye ulimwengu wa roho.
Many of us, we know Jesus. We know Jesus According to what we read. But we have not been given an eye to know Jesus with the things that he did in the spiritual world.
That was the work of Apostle Paul.
Hii ilikuwa kazi ya Mtume Paulo kuweka ufunuo kwa watu, kwamba kwa kila kiumbe
To reveal to every creature, every creature, to understand what Jesus Christ did,
kuweza kuelewa Yesu alifanya nini, sio kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu kwenye ulimwengu wa damu na nyama ilianza kwenye ulimwengu wa roho.
not in a physical life, because physical life, it is started from the realm of the spirit. So the birth of Jesus, kuzaliwa kwa Yesu, kuishi kwa Yesu, kufa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu ni ujumbe wa kiroho zaidi ya ujumbe wa kimwili.
Kwa kifo cha Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, to live Jesus, the death of Jesus, the resurrection of Jesus is the message in the spirit than in the physical body.
Na ndio maana hakuna atakayeelewa ni mpaka amekaa katika roho.
And that's why no one will understand him until he stays in the spirit.
Biblia inasema hakuna atakayekiri Kristo ni Bwana ni mpaka amefunuliwa na Roho wa Bwana.
No one is going to say that Jesus is Christ until it's been revealed by the Spirit of the Lord.